Karibu sana kwenye mahojiano yetu. Kama kawaida, tuko na Tanzania Drivers Media. Tunazungumza na Watanzania leo, nazungumza na madereva wote Afrika. Leo sina mambo mengi sana. Leo sina mambo mengi, ila nataka nitoe mambo mawili. Jambo la kwanza, rasmi leo namtangaza Steve, yule Steve Mtanzania anayeishi Zambia, yule Steve yule Msukuma wa Mwanza anayeishi Zambia yule, kuwa ndiye adui namba moja wa madereva Afrika, lakini sana Tanzania. Huyu bwana Steve anakuwaje adui wa madereva? Nilikuwa nikifuatilia muda mrefu sana kumjua huyu Steve ni nani, lakini sasa baada ya kugundua nimeona niwatahadharishe madereva na nimtangaze rasmi kwamba Steve amekuwa akimshambulia sana Mheshimiwa Rais wa nchi hii. Lakini Steve amejitanabaisha kama yeye ni mtetezi wa madereva wa Tanzania. Cha ajabu anashambulia serikali ambayo anataka iachie iingilie kati mgogoro kati ya dereva na mwajiri wake. Sisi hatuna mgogoro na serikali. Tuna mgogoro na waajiri wasiolipa mishahara, wasiotoa posho, wanaowatesa na kuwanyanyasa madereva. Sasa wakati tunaiomba serikali iingilie kati, Bwana Steve amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaizuia serikali isiingilie kati. Kwa namna gani? Sisi hatufanyi siasa. Katika kutafuta haki za madereva hatufanyi siasa. Sasa huyu bwana Steve yeye anafanya siasa na haki za madereva, jambo ambalo mimi siwezi kukubali litokee. Masikitiko yangu ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kujibu tuhuma za Steve. Lakini matatizo ya madereva yamekuwepo miaka dahali kabla hata Steve hajawepo. Matatizo ya madereva yapo kabla Mheshimiwa Rais hajawa rais. Cha ajabu, Steve huyu wakati wa utawala uliopita hakuwahi kujitokeza kumshambulia Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Lakini leo anajitokeza kumshambulia Mama Samia kwamba ndiye anayezipotosha na kuziminya haki za madereva. Sasa hii ni habari mbaya kwamba rais hawezi kuwatuma watu wake waje wakatatue migogoro ya watu wanaomtukana. Kwa hiyo ndio maana nasema huyu ni adui namba moja wa kwetu. Tumekuwa na taarifa nyingi sana zinazohusiana na habari za Steve, na wakati mwingine nimesema sitamjibu, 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 lakini imefika wakati ambao sasa harakati zangu za kutafuta haki za madereva wananifananisha mimi na Steve. Nasema mimi sifanani na Steve na siwezi kufanana na Steve hata siku moja. Steve yuko nje ya nchi, mimi niko ndani ya nchi. Steve anamtukana rais, mimi namuomba rais aingilie mgogoro huu wa madereva pamoja na waajiri ili tuweze kupata haki zetu. Sasa kama mimi naweza nikawa natafuta msaada kwa Mheshimiwa Rais, alafu mtu mwingine anamtukana Mheshimiwa Rais, mimi siwezi kukubali. Na Mheshimiwa Rais hawezi akamjibu Steve hata siku moja, kwa sababu yeye ni wapo watu wanaotakiwa kumjibu Steve, lakini nao hawamjibu. Bana, sasa Steve, nikwambie ndugu yangu, wewe tafuta haki za Wazambia kwa sababu umeamua kwenda Zambia. Tunazijua harakati zako zote, kuanzia kesi zako ulizozipata Zimbabwe, tunajua kesi ulizozipata South Africa. Steve ameanzisha group linaitwa Drivers Protection kwa ajili ya kuwatapeli madereva wa Kitanzania, akisema anaweza akawasaidia. Steve huyu badala ya kuwasaidia madereva amekuwa akiwachangisha pesa kila asubuhi, kila jioni. Lakini Steve huyu ni tapeli wa kimataifa kwa wasiomfahamu. Steve amewahi kumtapeli mpaka mke wa Rais Jacob Zuma, akapelekwa mahakamani. Steve amewatapeli wafanyabiashara wengi huko Zambia pamoja na Zimbabwe. Steve ana kesi zaidi ya 14 za watu wanaomtafuta. Sasa leo amehamia kwa madereva. Kilichonifanya ni wajibu ni mseme huyu bwana, baada ya makubaliano tuliyoingia Tunduma, Steve kupitia grupu lake la Drivers Protection amewatengeneza madereva wa rekodi voice na kuanza kunishambulia mimi na kunitukana kwenye mitandao ili nipate hasira nijitoe, alafu yeye aendelee kusema tu kusema tu bila kujua kwamba anapata faida gani. Sasa anataka serikali iingilie kati, lakini wakati huo anamtukana Mheshimiwa Rais. Hao wote walioko wote, mawaziri pamoja na watendaji wote wa serikali wanamsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha anatatua mgogoro uliopo sasa hivi. Sasa rais huyo huyo unamtukana.
Sasa mimi kama kiongozi wa madereva siwezi kukubali kuendelea kuiona hii hali inaendelea. Sitakubali, sitakubali. Bwana Steve, unayo kesi ya kujibu. Kwa hiyo nikuombe sana, nikuombe sana Steve, jitahidi usirudie na usirudie na usirudie tena kumsema vibaya Mheshimiwa Rais kwa namna yoyote ile. Sawa? Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, baada ya kuyasema hayo, tuachie mgogoro wetu na matajiri, tutamaliza. Acha kutukana Mheshimiwa Rais, utapata matatizo makubwa sana. Acha habari ya kutukana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mna chama chenu mmekianzisha, kimeshapewa na usajili, nenda kwenye chama chenu mkafanye harakati zenu, lakini sio hivi unavyofanya sasa hivi. Tuachie nchi yetu, sisi matajiri hawa tutadili nao, tutafikia mwafaka kwa sababu serikali imeshaamua kuingilia kati. Hivyo ndo naweza nikakueleza. Naomba madereva wote ambao wako kwenye group la Drivers Protection muendelee kunipa taarifa, lakini pia yeyote aliye kwenye group hiyo anatakiwa aondoke kwenye hilo group. Asipoondoka kwenye group la Drivers Protection, asiombe msaada Tanzania, aombe msaada Zambia, kwa maana sisi hatutakuwa na nafasi ya kumhudumia mtu ambaye anashirikiana na mtu ambaye anayekashifu na kuitukana serikali. Tunayotafuta sisi itupe haki yetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.